Na ndio maana leo hii ninavyozungumza na nyinyi, kaburi la marehemu limepasuliwa, nyama ikakatwa, postmortem inafanyika. Leo mambo yamefanyika, ndo vita tulikuwa nayo ya IG huko Instagram. Na hii yote inaletwa na nini? Baada ya rafiki wa Betty Bayo kujitokeza na kudai kwamba eti before marehemu kufa alikuwa anatoka damu kwenye mapua na masikio kana kwamba amepigwa. Which is kwenye ugonjwa ambao umetajwa hapo chini na majirani, unasema ugonjwa si ni ugonjwa gani wameandika unasababishaga damu na zinatoka kwenye mapua na masikio, it's normal. Mama Betty pia ndio amekuja kuharibu mambo. Kwa nini umevunja heshima ya mtoto wako kwenda kufukua na kumkata nyama, na ulikuwa na uwezo wa kufanya hiyo kitu kabla hujamuingiza kwenye udongo? Leukemia. So kuna mengi hapa. Majirani wanachopigania sio watoto, huo ndio ukweli basi. Wanachokipigania sio watoto, eti watoto ni wa fulani waende kwa fulani. No way, hicho ni kiini macho. Wanachokipigania ni pesa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wewe, mimi hata niko handsome kukushinda na hizo kiwi unapaka kwa kichwa. Mimi niko very natural, ni vile nilikatwa hapa nikiwa nini. Wewe Musa, acha ujinga, guok. Ulundi. By the way,
Huyu anaweza kachekesha aliyokufa. Miti za migori tena. So mambo ni mengi, masaa ni machache. Hii mudi ya leo ambayo yani mimi kuna chai zingine zifikia mudi inanikatika. Hamjaelewa. Ikifikia mudi inakatika, inanipotea. Nakuwa horrible. It's too much. Sasa nataka kuingilia kwenye hii hapa nizungumze then nitoke hii live. Mpaka ni gain nguvu za kutosha. Kuna issue ambayo inaendelea kwenye mtandao, na hii issue inahusiana na timu. Haya mambo ya matimu timu haya. Guys, hakuna kitu kibaya kuwa na matimu. Mimi suna kwa mfano sisi tunajiita Team White. Hii Team White tunajiita Team White, but haumpangii mtu hewa. Kuna mtu ambaye ananipenda zaidi lakini pia anaendelea kwa adui yangu, ana enjoy, ana focus, I don't care. Si tunaelewana? Haya mambo ya matimu yamekuwa ni mabaya,
Late, unaona?
uzandiki, yani mambo ya matimu guys, usiwe jiingiza, mjitoe kama uko kwenye matimu, jiondoe. Una uwezo wa kutengeneza friendship na watu. Na ndio maana leo hii ninavyozungumza na nyinyi, kaburi la marehemu limepasuliwa, nyama ikakatwa, postmortem inafanyika. Leo mambo yamefanyika, ndo vita tulikuwa nayo ya IG huko Instagram. Na hii yote inaletwa na nini? Baada ya rafiki wa Betty Bayo kujitokeza na kudai kwamba eti before marehemu kufa alikuwa anatoka damu kwenye mapua na masikio kana kwamba amepigwa. Which is kwenye ugonjwa ambao umetajwa hapo chini na majirani, unasema ugonjwa si ni ugonjwa gani wameandika unasababishaga damu na zinatoka kwenye mapua na masikio, it's normal. Mama Betty pia ndio amekuja kuharibu mambo. Kwa nini umevunja heshima ya mtoto wako kwenda kufukua na kumkata nyama, na ulikuwa na uwezo wa kufanya hiyo kitu kabla hujamuingiza kwenye udongo? Leukemia. So kuna mengi hapa. Majirani wanachopigania sio watoto, huo ndio ukweli basi. Wanachokipigania sio watoto, eti watoto ni wa fulani waende kwa fulani. No way, hicho ni kiini macho. Wanachokipigania ni pesa. Na Kanyari hapa ameshamweka Mama Betty kwenye mfuko, wanaelewana proper. So kinachopiganiwa hapa ni mali, that's it.
Ni pesa. Pesa. Si maajabu watoto wakishakuwa wakubwa pia wakadhulumiwa. Miss Juliet Yadora, sura imekupauka kama unafagia uwanja wa airport. Unasema bora mama yako akule pesa, ni vizuri. Lakini kwa nini uzikwe ufukuliwe? Na kulikuwa kuna uwezo wa kufanya hicho kitu hujazikwa? Kama kweli wanahisi Tashi ndo amemuua Betty, walitakiwa kufanya mambo yote kabla Betty hajazikwa. Kwa nini Betty akae kaburini zaidi ya wiki 3? Leo hii ni mwezi ndo afukuliwe? Hiyo ni kuvunjia heshima maiti. Hakuna maiti anapenda kuamshwa akisha lala. Hakuna. Lazima maiti, guys, maiti ina heshima yake hata kama haipo tena duniani. Inasikia na inaona, lakini kuongea ndo haiwezi. Hakukuwa na haja ya mambo yote. Hiyo ndio inatuonyesha kwamba very soon tutaambiwa kwamba Betty Bayo aliuawa kwa kupigwa na mume wake ambao ni Tash, atasingiziwa. Nimekaa hapa, tusubiri ripoti, mtasikia. Maiti husikia ikitaja jina, yani ukimtaja jina, hata hapa anavyozungumzia Betty, trust me. Kumbe ulikuwa hujui jirani, hata wewe amezikwa Zimbabwe au Japan, ukimtaja jina tu umemlenga yeye, anakusikia kila kitu, anaona na anasikia, lakini hana cha kukufanya. Na ndio maana maombi yetu, ukimwombea maombi yanaenda direct, kwa sababu anajua anayemwombea ni nani. Siku zote tunainua mikono kuombea waliokufa, unafikiri hawajui? Wanajua kabisa hii maombi inatoka kwa fulani, haya maombi yanatoka kwa fulani. They can hear, wanasikia na wanaona. Hata kama wamefumba macho, wanaona. Na kuambia wapo kwenye ulimwengu mwingine ambao si wa kawaida. Kuzungumza ndo basi. Chochote unachomzungumzia aliyekufa anakusikia. Kinachooza ni mwili, roho iko pale pale. Mwili ni udongo, upo, unapuputika, lakini roho ipo, inatembea, inazunguka. Ndio maana wanakuambia, yani usitaki kuingia zaidi kwenye hayo mambo, ningeelewesha vitu vingi yani. Kila Friday, moyo wa mwanadamu yoyote ambaye amefariki huwa moyo wake unarudi duniani kwenye nyumba ambayo ulikuwa ukikaa ukizunguka ukizunguka. Ndio maana Friday, no Thursday na Friday ukifanya maombi ndani ya nyumba yako zaidi, yani ni vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Anyway, hayo mambo hamwezi elewa. Yes, ndio maana katika siku njema zaidi Friday na Thursday, life is of course. Wewe ambao utanielewa utanielewa, yani wewe unajichekesha, endelea kucheka utoe meno. Ni usiku bekee, kaa kimya. Sinawaambia reality. Every Friday waliofariki kwenye nyumba zenu, mama zenu, baba zenu, wajomba zenu, kama walikuwa wanaishi hapo, huwa roho zao zinarudi hapo ndani ya nyumba zenu, kutembea, kuangalia mazingira. Baada ya hapo kwisha kuja hapa. MJ, siwezi kubishana wewe na hujaenda surgery, mashavu kama mimba ya panya, malamu kosa nyota wewe. Toka hapa, ibilisi lana kumullah. Hiyo nimemaliza na sitaki kuirudia tena, ni focus na mambo mengine. So guys, kinachoendelea katika Betty, Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake, lakini wanachokipigania sio watoto kwa sasa, imetuonyesha kwamba ni pesa. That's it.
Tunakuja katika hii issue nyingine ambayo inaendelea. Kuna chai nyingi za kuzizungumzia. Kuna huyu kijana amejitokeza pia. Huyu kijana ni content creator. Hii pia imeniacha hoi. Baada ya mwanaume mmoja Sudani kuongea kwamba anapenda watoto wadogo. Watoto wadogo ambao wako chini ya 18 years, 18. Huyo mwanaume juzi tuliona kwenye mitandao anapita eti anaomba serikali ya Sudani iweze kuamu, yani kukubaliana kwamba wana uwezo wa kuoa watoto wadogo kwa sababu ni watamu, watoto wadogo wako tight, watoto wadogo wanaongeza siku za mambo ambayo ni ya kishirikina, mambo ambayo hayaeleweki. Leo nashangaa Mkenya mmoja pia anajitokeza kuongea ujinga wa maajabu hapa kwa mtandao. I was very shocked. Huyu Musa si Musa, na akaunti yake bado iko hapo, mnaiangalia, na bado kuna wazazi mnampatia watoto wenu, anaenda kufanya dance na wao akidai kwamba watoto wadogo ni wazuri, ni watamu, akipewa chance anapiga anapita nayo.
Hizo grade 9 ndo warembo, hizo grade 9 mimi kabla kutuambia kitu kama ni dhambi. Ni warembo, hata unajua ni wasupu.
Juu hata wakikupea.
Utakataa.
Ilishabaniwa. Congratulations, thank you. Mlichunguza vizuri, imebaniwa. Munipe taarifa za kueleweka. Akaunti ilishaondoka, haijaondoka? Muniambie, kwa sababu hiyo kitu imenihit, imenihit mbaya, imenipiga. Ilirudi, aya, ilirudi tena, mara ilienda, mara Mariam anasema iko. Leo alikuwa kwa redio iko. Si unaona sasa? Si wanasema iko. Account iko. Iko private lakini iko. Ilirudi. Unaona sasa? Mtu kama mnataka mumshughulikie, ngoja tumsikilize alivyosema kuhusu watoto.
Hizo grade 9 ndo warembo, hizo grade 9 mimi kabla kutuambia kitu kama ni dhambi. Ni warembo, hata unajua ni wasupu.
Juu hata wakikupea.
Utakataa. Kwa lakini mimi am supporting this Msudi. Kuna Msudi amesema wale mademu wa CBC ni warembo. Hizo grade 9 ndo warembo, hizo grade 9 mimi kabla kutuambia kitu kama ni dhambi. Ni warembo, hata unajua ni wasupu.
Juu hata wakikupea.
Utakataa. Kwa lakini mimi am supporting this Msudi. Kuna Msudi amesema wale mademu wa CBC ni
Eti anasupport nani? Ule Msudani ambaye anazungumzia kuhusu watoto wadogo. CBC girl, hivi vitoto vidogo vidogo. Na ukiangalia huyu jamaa ni kama kana ukimwi kwa umbali, kamekauka, tafika na kwa kwesheru. Angalia kalivyo kamevaa mapinki pinki. Usikute ni Geoffrey wa kiume. Kuna kalivyo na vinywele kwa kichwa. Meno yameenda upande utafikiri ni kombolela. Haka ndo kanazungumzia kanataka kutafuna watoto wadogo. Na nikiangalia hapo nikashetani haka. Nikiangalia kwa umbali hapa kana mtoto msichana pembeni. Kana densi naye kana mshikilia shikilia namna gani? Watu wengine pia wadau wamezungumzia mambo mengi sana.
Huyu jamaa anaitwa Musa pale TikTok, na aliconfess mwenyewe kwa mdomo wake kwamba anapenda watoto wa CBC, na si ati anawapenda upendo wa Yesu, hapana. Alisema hao watoto wako so attractive na akipata chance anaweza pita na moja ama hata wawili. Hii kitu imeleta kelele kwa mtandao, especially TikTok, watu wamelaani sana. Wale wazazi ambao wana trust watoto wao na huyu jamaa, mnangoja mpaka disaster strike ndio mkuja hapa kwa mtandao kulilia haki. Huyu jamaa ulimi yake ishatamka chenye kitu anafikiria kuhusiana na watoto. Hawa ni watoto wadogo hata hawajielewi. Wajua mtoto huwa ana trust mtu haraka sana, lakini huyu jamaa nia yake si mzuri towards kids, especially female kids. Huyu jamaa si mtu mzuri. Unaweza semaje ati watoto wa CBC are so attractive? Eh? Hawa watu hiyo mazee wakikupatia wizi acha, ni warembo, ni wazuri.
Imagine.
How do you say that? Eh?
Na ana video nyingi ameshikilia watoto wa wenyewe. Wazazi ambao ogopa mwanaume wa aina yeyote atakueleza vitu kama hivyo. Ndo hako hapo kameshikilia mtoto. Ako kajamaa, unaona? Ogopa sana mwanaume ambaye atakuja kwa kamera aongee kitu kama hicho. You never know behind the tent what is going on.
One character traits ya Wakenya ni kwamba Kenyans hata waone hatari ndio ile huwa washughuliki. Wanangoja mpaka disaster strike ndio utaona hapa kwa mtandao haki, haki, haki. Lakini sasa hii Mungu ameshawapatia sign kwamba huyu jamaa si mtu mzuri. You still fold your hands. You are waiting for disaster to strike ndio mwanze kupiga kelele. Keep your kids away from this guy. Huyu
My people, lakini hii ni ujinga gani? Ati watoto wa CBC ni warembo na wameiva na hata akinipea siwezi kataa. Musa, stop blabbing tafadhali. Underline the word CBC. Yaani siku yenye utakutwa you will.
Hakika dama. Emeka mepe. Yaani ametuwekea kucha, nywele juu. Anyway, kila mtu na maisha yake.
Okay. Okay.
Ameletewa bia.
Haki wewe.
Nimeona. Nimeziona.
Haki wewe.
Nimeziona.
Haki huyu anajua mapema aje vitu sana. Koma.
Unataka kuvuruta saizi au?
Ah, sio saa hii. Nilikuwa nakula hapa pilipili ni ile kali kama ya wa Nigeria imeniwasha mdomo hata chakula ingii vizuri.
Sasa hapo inakuwasha kwa mdomo, ukienda kunya je?
Nitajipaka maji baridi.
Ule mtu ulimpigia, ulimuuliza, uliongea naye?
Eh,
Si yule ambaye alitakia kuja.
si huyu beste wangu wa kitambo. Si tuliongea.
Okay, sawa. Nimeona.
Nitakushikanisha, nitakuandikia.
Okay.
Najua ni kenye unataka kuniuliza but najua.
Okay.
Hiyo hata unaona aje hizi vitu ni mimi sahii nauza, mimi ni brand ambassador wa hizi vitu.
Oh, really?
Na ni zangu.
Nimeona umevaa kofia naye si ilikuwa hivyo na nywele na hiyo kitabu.
Siko mingi madress.
Oh.
Wewe ulikuwa unafikiria nimeshuka?
Sio nywele umepata wapi ghafla?
Toa wapi nywele jamani? Jana nilitoa.
Nashangaa nywele umepata wapi ghafla?
Jana watu walicheka vile nilitoa. Siko type mingi.
Oh, so unazo nyingi, unauza how much?
Nauza $30.
$30 ndo. Sasa unauzia watu wa Europe peke yao, si ndio? Yeah.
Watu wa Europe, wa UK, Australia hivyo hivyo.
$30. Sio mbaya. Biashara ni na hiyo ambayo umevaa ya Kenya hiyo.
Ni hivyo tu, bei moja kila kitu.
Nayo pia unazo unauza?
Siko mingi.
Kuna mtu, okay, kuna client anasema atakuinbox uweze kumnani wako hapa kwangu. Guys, Alicia, utaenda pale kwa Geoffrey umuinbox unataka kala gani na kitu gani, then uweze kumsupport. Yeah.
Wacha hata nimuonyeshe, wacha nioge mikono nimuonyeshe kidogo.
Yeah, use this opportunity, Geoffrey.
Kuliko yani mimi hakuna biashara niko nayo, Nyakwali ako nayo, na mimi nimeona nifungue biashara.
Lazima ujitume ya.
Niko na type mingi. Jamani, but nikitoa jamani, si mtanicheka kichwa.
Hapana, usijali. Kuchekwa ni pale unapokuwa umekufa ukiwa uchi. Hivi hivi duniani tunapambana tu.
Watanicheka nikichange team.
Usijali, usijali, watu wanakulisha,
Chakula ka.
Nawa mikono kwanza then utende na hiyo biashara kwanza.
Nimenawa.
Okay. Aha.
Sasa hii
Mwili wa kwako, kichwa cha kwako, unajua.
unaona? Acha nikuonyeshe. Unakuja unaikunja hapa vizuri. Ukitaka unaweza ikunja mara mbili, yani ukae kisex kama bibi anauliza kura 2027 hivi, alafu unaileta. Wacha nisongeshe huku mbele vizuri.
Sasa nywele zimekaa upande hizo.
Ah, sina sitengeneza ni mimi.
Oh. So hiyo ni rangi ya gold ya kitambaa.
3,000 jamani. Hivi
Yani 30 euro.
30 euro akitaka kunitumia kuna PayPal, kuna nini, alafu
Unatuma euro, unasafirisha au mtu
nasitumana naweka kwa box. Kuna kama kesho kuna mwenye natumia inaitwa Malta huku Europe.
Aha. Aha.
Pia kwa DHL anasipata.
DHL tena, si hiyo si ni gharama. DHL ni gharama, kuna nyingine.
Pia analipia, atalipia yeye mwenyewe. Na sio pesa mingi. Kama nilituma vitu kwenda Canada na ni mzito, ikanikosti na 30 bob na zilikuwa masweta tatu
Canada.
kwa Snow White.
Okay, sawa.
Comedian with braids. Buy with Geoffrey Comedian braids. Guys, promote me. Tukitoa hii, si nimetoa hii kara. Sasa tufae kara ingine haraka haraka tu. Siko kara mingi. Ui, kwani kara ziko mingi ati? Kuna hii.
So na maana hiyo ni kala gani? Ni brand
Hii ni brand but hii naona Lady Jacqueline akinunua inaweza mtoa vizuri.
Lady Jacqueline.
Hii inafaa Lady Jacqueline.
Kwa nini?
Because yeye ndio mweusi. Kwa watu weusi wanatakiwa vitu zina shine.
Oh, haki dunia na maneno. Hiyo inakasa ni tatizo, ameshasafiri. Si ningemnania kanunua hii, amerudi Kenya.
Nani? Lady Jacqueline? Huyu amerudi lini jamani?
2 days ago ako Mombasa sasa hivi na watoto wake. Kwa hii inamkaa. Hii inamkaa sawa.
Kikidori. Ule Kikidori ana request ule mnaijua.
Epuka usimlete huyo.
Tuko biashara.
Aende huko, tuko biashara saizi.
Guys.
Akapigana vita na Nyakwaru huko.
Alafu wasichana mnajua kufunga vizuri kichwa kama baruni. Sasa wewe umekuja kuangalia kichwa ama umekuja kununua lakini?
Kanyaga huyo. Anakosea heshima.
When you need black.
Hiyo Jofi, hiyo ni nzuri hiyo sana. Hiyo.
Hata Lady Jacqueline nimeona na nguo kama hii dera.
Anayo. Hiyo ni nzuri sana hiyo.
Guys, it's a nice things. Promote with me. Wewe nitafute inbox, nitasipost mingi, nitasiweka kwa TikTok.
Hiyo hata Sandra inamkaa sawa.
Yeah. Unaona?
Hiyo inakaa sawa, ni kama ni sijui ni brand gani but inakaa poa.
Sijui nicheke nifanye nini. Wewe cheka nitakutusi.
Kanyaga huyo. Kanyaga huyo.
Mnapenda Lady Jacqueline. Yaani guys, unaona?
Hii design ni poa ya.
We have the designers. Alafu sasa
Majirani wengi ambao mnataka hii biashara au mnataka kununua, tafadhali muingie kwenye inbox ya Geoffrey, mjisikie mko huru. Geoffrey anauza nywele, anauza kofia zenye nywele, anauza vitambaa vyenye nywele, anauza hadi hiyo t-shirt mnaona aliyovaa hapo ya Kenya. Anazo tofauti tofauti, bei ni 30 euro na mtazungumza vizuri, na ukinunua vitu vingi mtazungumza kuhusu shipping.
Ukitaka yangu ni 3000 celebrities timu tumechoka.
Eh?
Inakuanga mbele imeandikwa Geoffrey Comedian, nyuma ukitaka ya black, ya white,
Okay. Ya red, ya blue.
ya kara ya tukuje kwa makofia maguys.
Okay.
Wanaume ama wanawake wenye hamuna dread, sasa nawatengenezea madread. Nani tena niliona kuna kipara kutoka hapa?
Mali.
JB. JB itabidi aweke dread.
Anko.
Anko itabidi aweke dread. Unaziona?
Hapo umekaa kama taichi, umependeza.
Asante. Kiparangoto. Lakini wewe saga neke. Wewe umekuja kuangalia kiparangoto ama? Lakini kabaya.
No, ni nzuri hiyo kofia, ni nzuri.
Ukitaka ya white huku nyuma unaifuruta,
Oh, unafungua kwa nyuma pia ya.
unafungua, unafuruta ukitaka ikuwe ndogo.
Ni brand gani?
Madre.
New York.
Hizi makofia nilioda kutoka UK by the way. Sikaenda na Shiro Kenya.
Oh.
Ndio maana nauza hivyo, sio kofia za Kenya.
Oh.
Nilinunua makofia hapa kabisa dasani. Shiro akaenda nazo, ndio zikaenda zikatengenezwa. So mkiona hizi zangu nauza hivyo because ni expensive, nimeorder zikaenda na
But Geoffrey, 30 euro sio pesa nyingi. No, watanunua.
sio.
Mimi nitakupigia debe for free, nitakufanyia hiyo biashara. Yeah.
Hii ni ya black. Makofia ni designer mingi guys. Tukuje sana.
Bei ni sawa, bei ni sawa.
Tairo unakimbia kazini, sio kila saa unaweza nyoa ya white ziko.
We Jennifer, nitakublock. Mambo ya misaada achia Mungu. Mimi mwenyewe nataka msaada.
Bisara kila siku guys, sio kila siku. Sitoki hapa bila mimba yako. Manina.
But hii pia imekaa vizuri, nywele za gold fulani hivi. Nywele
Ndio huku nyuma.
bei ni 30 euro. 30 euro ni how much in Kenya shillings?
3,000 peke yake, 3,500 hivi.
3,500 guys.
Guys, si ya gold ukitaka my dear.
Ooh.
Wacha nifungue huku niweke.
Wanasema ni 4,500, 30 euro. Four, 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 yeah.
Cheki.
Ile imekaa poa.
We mwenye unasema sijui Nairobi, Nairobi we ununua hivyo because kofia zangu nimezioda kutoka majuzi kaenda Kenya, alafu sikarudi, alafu na mimi ni brand. Unaona?
Masi, nitakupiga.
Kipara wewe. Ah! Guys, mumeziona? Ah! Hebu nirudishe makofia zangu.
Biashara ndio imeishia hapo.
Sasa kuna mtu hapa ananitusi tusi hata wacha nivae kofia tu nitu.
Kama una focus na watu wanakutusi Geoffrey, wewe unafanya biashara we nawe. Na hizo t-shirt ulizokuwa nazo color ni green peke yake.
Sa Kenya.
Okay.
Green. Sio aliweka ngapi? Hebu niangalie kwa bank.
Oh, Shiro amesharudi.
Si mzee wake ndiye amesharudi, ndiye alimpea akaniletea.
Oh, okay.
Alafu na Shiro atakuja na zingine.
Okay.
Kuna za Bob Marley, ukitaka dread za Bob Marley.
Ndio hizo hapo ya.
Hizi ni za Bob Marley.
Hii anafaa kuvaa hata Peter Kioi.
Hata nani Okari.
Ehe, Okari Demboro. Ah.
Ndiye ang'ang'aniwe hapa TikTok.
Okari anafaa avae, inakaa sawa.
Hii nikienda rege nitakuja kuwapelekewa.
Hata ati Badedongo salinywa rasta unamvisha hiyo.
By the way hata ati ati kwa imenimaliza. Wewe mimi nimeshazoea kipara. Ni mingi unaona vile zimejaa hata zingine imerusha.
Naziona ziko nyingi. Oh, it's too much business.
Yeah, it's too much. Even now. Unaona nikisimaliza naona nitapata faida. Nitapata faida.
Hakuna ya kumnunulia ya Mwiti, hamna ya Mwiti hapo ya kumfaa Mwiti hapo.
Mwite ni kafupi akifaa hizi Madrid ni kubwa alafu sitafika huko chini.
Ala, ndio maana basi.
Ni wafupi wale.
Okay.
Wale labda waode kutoka Tanzania.
Mbona Tanzania?
Wale ni wafupi.
Yaani Geoffrey ujiona nchi nyingine wakaoje Tanzania ndo utapata saizi yao.
Wa promote business. Mwite avae wig. Ile by the way Mwiti kitambo alikuwa anavaa wig za Rusi Kibaki, alikuwa anazipelekanga wapi?
Alikuwa na nafikiri ni za ule demo alikuwa amekuja kuishi kwao. I think yeah.
Na kanguo kengine ka red. Kawale wamebeba mimba ya miezi 4.
Eh. Eh?
Ako kanguo watu wa Nairobi kitambo kalikuwa fashion. Wamama wale wako na miezi 4, miezi 3 hivi 4 wanaenda maternity kuanza clinic.
Mhm. Yeye ndo alikuwa anavaa hiyo.
Ako ka dress.
By the way, ulisikia taarifa kwamba shemeji yako alizaa?
Nimesikia pati mtoto umesikia ati lazima awekwe YouTube, watu wakaenda kuona YouTube.
But ni mtoto mrembo.
Sio mrembo, ni kijana.
Si ndio? Mtoto akiwa mdogo hauwezi kumchagulia urembo, awe wa kiume au wa kike, but ni kazuri mashallah.
Nako vile mama ni mfupi, nako katakuja kuwa kafupi ama.
Atakuwa mrefu. Ni mrefu, nimeona ni mrefu.
So baba yake basi hatujui.
Kwani Samiri ni mfupi? Ah,
Samiri amefika na wanatoshana, anapenda wanameshindana kidogo hivi.
wewe na Samina ni mrefu.
Huyu mimi ni mrefu.
Ah,
Bosskhan mimi ni mrefu. Si watu waliniti waliniambia Samiri ukitaka nini?
wali
Wacha nikuonyeshe, ukitaka kujua mtu ni mrefu. Unaona mimi hii kitu ni refu kutoka huko chini mpaka hapa. Stake yangu imeanzia huku.
uh-huh.
Sasa Samiri yake imeanzia hapa, kasteki na kamu.
Oh, okay. Ni Yoko kiujumla Samiri ni Yokozuna.
Ni mkafupi, ni vile watu wengine hawajui.
Oh. We,
Mimi najua kabisa.
mimi nimekuelewa.
Ati wacha asikie. Ah, ni kafupi wewe koma.
We?
Guys, so muanze kuona hizi vitu.
Mhm.
Bei yako, haraka yako ndio kupata watu. Tuko Europe, mnajua mshukangi poa. Kupata kushuka ni expensive. Hii 3,000 utakaa nayo. Kuna maspray utakuwa unamwagilia. Ati ya msingi. Kwa nini ni ya msingi? Si watu wako na maneno.
Unapenda maneno.
Bibi anapigania sijui amepata Amerika.
Hapana, ule bwana na mke wake pia amekuja kusema bwana amemcheat, amehamia kwa Cindy.
Ururu.
Na Janabi pia analalamika kwamba ameibiwa mwanamke na mimba ambayo ni Cindy.
Mwanaharakati. Ule ni mwanaharakati.
Yeah. So ina maana
Guys, haraka yako tena I exported.
wakinifuata inbox nitawaagiza kwako. Najua wengi wanajua uko hapa. Majirani nendeni, ambao mnataka kununua, mtaenda kwa Geoffrey, mtamu inbox, useme kala ambao unaitaka, atapiga picha, mtakutana WhatsApp, akutajie bei, uchague kama ni kukutumia, ujue anakutumia wapi. Yeah.
Ni address ama anaenda anachukua address ya, kama hataki kupeana address yake, unachukua address pale utaenda kuchukua kwa DHL kwa ofisi.
Neighbor.
Yeah. Kuna vile unafanyanga, hata mimi nikitaka isikuje kwa address yangu, ninasemanga iende huko, nitaenda kuchukua huko.
Niko Munich. Si unapata tu, si anakutumia, si hapo karibu tu. Anauza 30 euro. Yeah.
Switzerland hapa naweza kutumia na ni shilingi 7.
Mumesikia guys ambao mnaniuliza ni 30 euro. Yeah.
Ndio vile mimi nataka basi sina pesa. Sasa basi unifurute sosi ya matako, nime unataka na una pesa, kwani unafanya nini maichu?
Kanyaga.
Wasikuzoee.
Usindi ametuma kwa ni mchukumu chereza.
Eti nimchekelee, lete kidogo nimchekelee, atatoroka mwenyewe. Aya ya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Aya ya ndugu zangu kuonana, nimejaliwa. Aya ya kuolewa, ntarudi nyumbani kutembea. Ndugu zangu kuachika, mambo yamekuwa mengi. Aya ya kuolewa, tarudi nyumbani kutembea.
All yao. All guys.
Haya.
Cindy, nimeona umepata.
Na kapicha kako nitakaposti tililililili. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday ayaya to you. Happy birthday to you. Kata keki, kata, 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 kata uni ajili yako. Umeshinda wenzako. Nini yako kata, kata unilise.
Ala.
Geoffrey, hi.
Hi Cindy.
Geoffrey, niambie congratulations, lakini mimi mimba yangu inakupenda.
Congratulations for Cindy. But you lazima tujue ni ya ule Mwamerika ama ni ya Terabu.
Mwamerika hata hajanipatia kitu.
Tumwambie ukweli Geoffrey, tumwambie Cindy ukweli huyu. Si tunasikia aliachika. I don't know what happened.
Cindy atalea mtoto.
Ule jamaa amefuatwa na Mwiti leo wakaenda kunywa kwa sababu alikuwa anapitia magumu. So mimi najiuliza wameachana saa ngapi, ilikuwaje? Na huyu mwanajeshi ni nani?
Na huyu mwanajeshi, ai, sioni kama wanadate na Cindy.
Wanadeshi sasa
Geoffrey, thank you so much. Thank you Geoffrey, thank you.
Hiyo ni kitu nimeona.
Usemanga ukweli.
Yeah. Guys, ni ukweli si
Wewe huyo Cindy alikuwa anacheza game leo, alikuwa hajavaa chupi, alivyoambia avae chupi alikuwa hana. So kilichofanyika nikagundua kwamba alikuwa anacheza na yule mwanajeshi pia hajavaa chupi, sababu ule Janambi amesema.
Cindy, na mimi utaniambia congratulations, nilinunua fridge kama yako.
Anyway.
Cindy, utaniambia congratulations ya fridge kubwa.
Sijaona.
Si nimeonyesha watu jamani, haki ni kubwa, ni vile sijabuy shopping ndani.
Yaani
Acha nikuonyeshe jamani, haki hii kufanikiwa.
guys, so mnacheka nini lakini? What are you laughing? What is funny?
Auoni? Cindy, umeona?
Hey,
Congratulations, lakini hiyo sio double door. Hiyo ni do moja.
Weka shopping. But niko na maziwa moja ndani. Guys, it's so big house. Boskani, vitu zimeendelea hii nyumba.
Guys, wacha ni prove watu wrong. Wacha tu ni prove watu wrong. Kidogo tu. Nasikia mtu, my former lawyer said that is a lie. My former, guys, my former, like, he used to be.
which former?
Don't wanna even.
Which former?
Former si ni bloki ama?
Eh?
Si ni ule block mwenye alifanyiwa shopping.
Hapana, ananizungumzia mimi hivyo.
Oh, lawyer wake si ni wewe?
Mimi unajua mimi huyu alinijaribu, aliniletea madharau ndo tulipokosania. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ni utani. Si unajua Geoffrey, tuzungumze kama watu wazima, si
Mimba yangu ndio haikuwa inakutaka, unaelewa.
Ni mimba hii.
ni mimba.
Hadi sitaki kuona sura yako. Ehe, haikutaki.
Kumbe ni mimba. By the way ni mimba.
Aki dunia.
Alafu Bosskhan,
Ehe.
By the way, kuna kitu baada mtaniambia congratulations.
Nini tena? Ui, hii nina maneno. Kumbe ni mimba inasumbuana huko nje. Mimba ndio inaniattack without reason. Kumbe mimba hainitaki. Ndio maana niliambiwa tu mapema hapa eti kuna mimba haikutaki. E, umenunua kamera.
Guys, I used to love him until I get pregnant. I don't ever want to see his face, but I miss him. Sometimes I missed him. Sometimes I don't want to see him. I don't know what is wrong with me. Oh.
Sasa ni kushuti kushuti.
Sasa unampa ushauri gani nani? Geoffrey, unampa ushauri gani Usindi hapa chini? Kwa kilichomkuta.
Cindy kitu Kenya naweza mpea advice na yeye ajitie nguvu, aanze hii TikTok. Watu watalea mtoto, tutalea mimba by the way, si ati watu watalea tu, na wewe tutalea mpaka siku ya kuzaa, bora tusione block block hapo karibu. Yeah, hiyo ndio advice naweza mpea. Tulee hiyo mimba polepole, akicheza tu game, akisinda ale na yeye tuona amefura. But yako Cindy kama itafura tu watu tutasema tumeinua.
Lazima ifure Joffrey yawa. Iwezi kosa kufura.
Unajua sisi ya kwanza tulianza kulea mapema na hatukuona mimba ya kwanza. Hii lazima tuangazie.
Sini watu ndio waliniambia nitoe, alafu wakaniita mama mkufi. Joffrey nililia. Nilipigia Mungu magoti, ona venye Mungu amenitendea. God is great. He, but nakupenda Joffrey.
Lakini wewe si wewe ulituambia. Eh, wewe ulituambia wewe ulipigana na King Master ukatuambia mguu mmoja wa kushoto umetoka.
Unajua
Nikajiuliza mimba mguu mmoja umetoka vipi kwenye mimba? Na wewe Geoffrey unamdanganya Cindy. Ukisema kwamba eti mtalea mimba ili hali broki broki akiwa haiko ndani ya hiyo nyumba. So mnataka alee mimba ambayo haina baba? Sija kuelewa Geoffrey.
sasa ni kama anapenda si tumelea mimba mpaka amezaa.
Unaweka gani kama labda anabenta na Samiri walikuwa wanaongea chini ya maji, labda ni mimba ilikuwa inamsumbua pia hataki kumuona. Hivi wataelewana? How
Haina shida hata Cindy wakue hivyo. Wakue wanaongea tu mbali but block block yako hapo Kenya. Sijui atakuja na nduthi. Ah, eli nani by the way nani?
ah,
Unajua nani ako outside? Si nani Cindy block block aende hata Katari kwanza. Ndio akuwe anakupigia video call.
nani? Broki broki ni nani? Kuna wawili.
Anataka soft life.
Soft life Lazizi. Hata nyamba Nairobi.
Yeah. Jana pia anataka soft life.
Anataka akuwe kama ule mwingine, ule wa kwanza. Atengeneze.
Hii dunia na maneno.
Guys, jamani. Wa Cindy amepitia. Cindy vile unakuliza watu wengi hivyo kwa nyumba. Eh, uko na nguvu.
Na si alileta mpaka watoto wa huyu mwanaume wako ndani ya hii nyumba.
Kama
Si yeye ndiye aliniambia nilete, na mi napenda watoi. Kwa nini waache wateseke usago? I just carry them.
Lakini
Carry them go. Jehovah carry none and then one sabando. I carry husband with everything because of love.
but husband but amekuacha. Life is blind. Lakini mwanaume sasa amekuacha ndani na watoto wamekuachia watoto sasa. Na provide kitu.
I provide, si ati ameniacha. Provide ndio provide. Tuko pamoja.
Guys, roses, roses. Nitumieni roses.
Lakini hatufanyi hivi. Hiyo sitaki, simfeel yani.
Kuna umfili tena. Inachezwaje? Haya. Tukiwa tuna nani? Umfili tena. Sasa utamfili tu kwa sababu ndio alikupa mimba. Na amesema yeye ni hot cake. Nimesikia leo akisema yeye ni hot cake.
Hindi alafu hata mi nimeanza biashara. Sahii
Tafuta
Yeah, amesema yeye ni hot cake.
hata mimi
Hata alienda kukunywa na wanawake wengine huko kwa club. Akuwe tu hot cake.
Tapuru majirani, tapuru.
haki siwezi.
Haya mambo ni mazito. Time 3 guys, time 3. Triple.
Thank you so much. Si ndio wa jealousy.
Triple guys.
Si mwanaume anafaa kuenda kabisa amiti wanaume wenzake waongee.
Triple. Haya mambo ni mazito haya. Na huyu hajawahi kuwa na bahati na mwanaume.
Nine roses. Roses.
Guys, one rose everyone, one rose.
100. Twende nalo guys, ukituma 100 guys, tumalize hiyo kitu, tufungue nani speed. 100 guys. Twende nalo haraka haraka guys, twende nalo haraka haraka. Fungua speed hiyo guys.
Thank you.
Fungueni speed hiyo please please please, sekundi zinaisha. Fungueni speed guys. Tuma hand hat moja itatoka nafikiri, au na perfume. Au perfume moja. Haya mambo ni mazito. Nimeangalia leo huyu Cindy nikamwangalia kwa umbali mpaka sura imechange. Huyu ni Cindy ambaye namjua au ni nini anapitia mambo mazito labda.
Bosskhan, I have even go to the police station.
Yaani mi hata tutafungua roses.
The day that I was to reveal it, I got a human, mwanaume anatumiwa makuma kwa WhatsApp. Nikikuja live watu wanasema ni mboka, alinireport. I just went and paid the money and I left. At the same time, you are taking care of kids. I'm tired.
The same time uko na mimba.
The same time uko na ball. Ukikuja hapa mboka, mi hadi stakangi hadi vitu zangu na nakufa nayo kwa roho.
But hata hivyo Geoffrey, Cindy pia ajionee huruma. Leo anafanya madea, sio na Merilinda, anaenda kwa choo. Anachukua maji ya choo na mswaki, anapiga mswaki maji ya choo. Anakunywa maji ya choo. Sijui unanielewa?
Leo?
Nina video hapa.
Kazi ni bia gani?
Nilipewa dea, sasa ningedu.
Wewe ungejua uangalie labda kama una kiu au labda hauna mimba Cindy, tuseme tu ukweli.
Ai. Guys, mnifikishe kwa 1K.
Au kama na mimba utumie maji ya choo, unywe, nimeona unabogea maji ya choo na mswaki na hauna huruma na huyo mtoto tumboni.
I wish ningekuwa married to a rich man, the man who can take care of me. I don't know why God is giving me this broke man. Na mwanaume mwenye ako na mimba akinidinya, mwenye ako na pesa akinidinya, siwezi pata ball. Broki broki akinidinya hivi 2 months I'm pregnant. God is gone, I don't know.
Wako na mbegu. Mbegu iko tight guys.
Haya mambo ni mazito.
Jamani, Mungu wangu nisaidie. Timu Geoffrey jamani, simu nitumie gift.
Haya mambo ni mazito sana.
Alafu Cindy, kitu mimi naweza kupea advice, kitu ya kwanza. Ukiona mapenzi kwanza imekuacha for now, iache kabisa, ujifocus kwanza.
Hawezi. Hiyo no nakataa, hawezi.
Bosskhan, mimi tangu nifanyiwe makubwa mabaya, nili move on nika move on mpaka nimalize mwaka ndio nichague mtu next. Heri nishikane.
Ama nile tu mimba niachane na yeye mpaka nizae.
Hii ndio heri ukisikia kushikana shikana tu. Kuna siku utatobolewa.
Cindy hawezi kuthrive akiwa peke yake nani Geoffrey. Lazima uwe na mwanaume ndani. Hiyo nao ukaa ukijua.
Ati kufanya nini?
Hauwezi ukaishi peke yako bila mwanaume.
Naweza ishi, I can stay. I was staying before.
But kama ni hivyo ulitakiwa ufocus kipindi ambacho uliachana na nani na King Master, ulitakiwa uishi peke yako, ujipende, ufocus. But ndio hivyo, nyege ilikuzidi ukaleta wanaume ndani ya nyumba yako.
The man, huyu mwanaume ndiye aliniingiza box. Akaniambia, "Mom, please give me a
Mimi wacha
Triple guys, triple.
chance. I will never disappoint you. I will give you everything. Sijui God time is the best." Alikuwa ananibeg. Wacha tu. After kunipea mimba, something else.
Thank you. Triple guys. But no, mi hii story naijua vizuri.
hey.
Hii story naijua, tuseme tu ukweli. Before huyu jamaa Janabi alitaka wafanye
Thank you,
Haya.
thank you my people. Aki, Unajua hii ndio gift ya kwanza nimepata kubwa kutoka
Anyway, Janabi na Cindy kulikuwa hakuna mapenzi mwanzoni, kulikuwa ni mambo ya kufanyaje, ya inaitwa nini, clout. Mwisho wa siku Cindy, msema tu kweli, mpenzi wa Mungu, Cindy ndio alikataa hiyo clout, akasema no, akasema we kuja kwanza Nairobi, akamtumia nauli transport, akaja mpaka Nairobi.
Haya, nikakuona.
Before ilikuwa ni clout, but imeishia ni mapenzi.
Guys, one rose, one rose.
Everyone roses guys, everyone roses, everyone roses guys, everyone roses majirani.
Guys, one rose everybody. One rose everyone. One rose, one rose, one rose, one rose, one rose.
Roses moja moja, roses moja moja, thank you.
One rose, guys, one rose, one rose, one rose, one rose, one rose, one rose. Thank you, Rick.
Asanteni. Shukrani, asanteni guys.
Hata tuwezi fungua speed, guys.
So
One rose.
sikujua mambo ya mapenzi na clout imetokea wapi.
Mimi bosskhan, wacha niambie nani advice. Mimi ningekuwa Cindy wa
Aha.
Naweza kudanganya na kuja na kuji.
takataka hii.
Oh.
Takataka hii mimi usikuja kuniandikia hapa. Enda uandikie watu wenzako.
Ah ah.
Atienda kazi. Kwani huoni hii ni kazi?
Kanyaga huyo. Bado anapumua.
Yaani huyu ni mjinga kabisa, sijui anatokanga wapi. Unajua watu kama mjadinyo mko na makasiriko.
Eh.
Watu muende hata muko kwa masauni mdinyane mmutoe manyege. Na huyu mtu amenitusi ni kama ako hii Berlin.
Oh, so anakujua.
Watu walifungua masudo wengi hii Berlin weko. Walifungua masudo hata huwezi wajua.
Haya mambo ni mazito.
Mimi next year ikikuja ndio nitawaambia nitapata relationship. This year wacha nimalize kuzuri.
Hisia zimebaki na wiki chache tu. Kwani Geoffrey wewe unapenda mtu wa aina gani? Aweje?
Awe mtu ananispoil, mtu ananibaia mango expensive,
Aha.
mtu ananipeleka out hoteli expensive expensive,
Ndio.
mtu ananikatia ticket nikitaka kuenda mahali.
Ah.
Si ati mimi nikue wale watu wanaitangwa aje wale wanaspoilingi wasichana sweet party ama
But hiyo ni vice versa. Mbona hivyo vitu ndo huwa ndo unaviprovide kwa wanaume?
hiyo sasa nilikuwa nafanya hivyo, ndio sasa nimekuja kugundua kumbe mimi sifai kufanya hivyo. Mimi ndio nafaa kufanya.
Ah.
Unaona ule wa ng'ambo.
Eh.
Mimi alikuwa ananispoil.
Ukamdharau.
Mimi nilikuwa nafanyiwa kila kitu.
Triple guys, any give triple, triple, triple guys.
Nilikuwa naambiwa leo ni siku ya kwenda kununuliwa nguo.
I love you too.
Triple guys.
Thank you.
Triple, triple guys, triple, triple, triple kwanza.
Nikita, amua tu na unifikishe 1000.
Triple guys, triple, triple majirani, triple, use opportunity. Use opportunity, triple guys, before tuendelee kuzungumza.
Happy happy birthday. Sasa nitoke live nikuje nikuimbia happy birthday.
Oh.
Happy birthday my dear, my follower.
Thank you. Thank you, Abuju Buju.
Happy birthday.
God bless you.
Nilikuwa namba ya mwisho.
Oh, thank you, my darling. Thank you, Abuju Buju. Thank you. Appreciate you.
Sasa hii ni aibu gani mnanitia hii jamani msina.
Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Geoffrey, this time around umejifunza kwamba unataka kukuspoil, sio kuwewe umspoil.
Hata mzungu akiniita hivi kwenda out yeye ndiye anafaa kunilipia bills. Si ati mimi nijilipie.
So zamani ulikuwa wewe ndio unalipa hata bili ya mzungu.
Nilikuwa najilipia zangu ama nimsaidie kulipa ama yeye anisaidie once. Sifai kufanya.
Nikita, wait for the speed. Thank you.
Au ni nyege zilikuwa zinakusumbua.
Guys, 8 roses. Tujaribu tufungue hii.
Sio nyege, mimi nilikuwa natamani mapenzi ya kutulia. Unaona vile Steve anatamani kuolewa.
Guys, rose moja moja. Tufungue hii turudi kwa story. 8 roses ni kidogo. One rose everyone.
Everyone roses kwenye speed hatuzungumzi guys, tuna focus.
Jessica, hapo unatuma tu moja. Moja tu.
Everyone roses.
Unatuma moja unaachana naye.
Everyone roses guys.
Unatuma moja unaachana nayo ndio inahesabika.
Thank you. Thank you so much.
Berry, thank you guys. 1 1 1 1 1 1.
Kwenye speed tunakaa kimya, tuna focus kidogo.
3 guys, 3 3. 3. Guys, 3 roses, 3 roses. 2 guys, 2 2 2.
Hey, thank you honey, thank you.
Wamesnipe.
Man of God.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Guys, 1 1.
Bless you. Thank you for remembering I'm only celebrity.
Tutumie speed guys.
Umeona mpaka kwa ule msichana mwenye amemaliza ile kitu
Man of God times 3.
Double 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 guys. Ngoja
Nikita times 3.
tatu huko.
tumalize kwanza times 2.
Double guys, double, double, double. Double majirani, double, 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 double. Use opportunity guys, double. Double, double, double.
Times two, times two, kila mtu ukipiga mtu ananiwatch.
Times two guys. Times two guys, times two, times two, times two, times two. Times two ili tuendelee sasa kupiga story tukimalizana.
Mtu God,
Thank you. Twende
Oh God, thank
thank you.
nalo guys.
you.
Times two. Ooh, thank you.
Times two, Team Geoffrey aki kila mtu.
Pai, leo umenifollow tena. Una following zero.
Double, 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 double.
Hiyo kofia ni pesa ngapi?
Snipe.
3000, $30, €30.
Double, double. Oh.
Thank you, ni nani?
Mungu awabariki sana. Shukrani. So,
Team Geoffrey, thank you so much. Mimi ni celebrity.
Jessica.
Reboni, unasemaje? Hii ni akaunti yako.
na
Umeweka nani kwa profile? Au ni wewe? Reboni, mimi ni celebrity the whole world.
au Geoffrey muoe au Geoffrey muoe Cindy.
Mpaka ni sasa hakuna mashida, mimi niko na mashida. Sasa sitakufa tu.
Ah,
Geoffrey, unaweza oa msichana. Mi sitaki hadi bwana.
ah,
Mi mwenyewe hata sitaki maneno ya wanaume.
ala.
Tangu nipigwe heartbreak hata nimekuwa stupid. God be thank you.
Ina maana nyi wawili kila mmoja anapitia magumu ya heartbreak, si ndio?
Nisikufe maneno ya wanaume. Ah.
Haki ya mambo ni mazito haya. Yo. Haki dunia na maneno. Mambo ni mazito.
Umewahi pigwa heartbreak mpaka ukasema ukuwe straight by fire by force.
Snipe guys, snipe, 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 snipe guys.
Thank you, thank you, so Audrey. Audrey kumbe uko hapa.
Snipe, snipe. Ni ule Audrey ambao mlichangia bwana.
Ah, huyu ni Audrey wa Switzerland.
Si ndio mlichangia mwanaume?
Tulichangia mwanaume.
Eh, mlikula threesome ukamchoma na sigara.
Eh, huyo. But ni kitambo.
Hey, guys, snipe, snipe, snipe guys.
But unajua hiyo ni vitu za kitambo Bosskhan, like 3 years ago ama 4 years.
Sio kitambo, vitaendelea kuishi milele as long as viko kwa internet.
But Bosskhan mi hata hakuna pahali mi nilimuinua mguu ndio ule amfanyi.
Snipe. Oh, haiwezekani.
Yeah, Audrey hata atawaambia mi ni ile nilikuwa namuinua mguu ndio huyo amfanyi.
Thank you guys. Unamuinua ule amfanye kwa unamsaidia, alikuwa hajui kujikunja au?
Si sasa tulikuwa tumeelewa, lazima huyo lazima muinue mguu moja juu ndio huyo Mnigeria.
Sorry, kuna fanya kazi ya Anabenta akiwa na Samiri kipindi hiki.
Kama guys, yake hizo vitu za kitambo, hata nikikumbuka hizo vitu nikikumbuka ni za kitambo.
Sasa wengine ananiambia BK andika nchi yangu mpya ipi tena? Time 3 guys, triple triple triple. Nina nchi mpya tena? Mbona sikuelewi? Guys, triple.
Diamond became the new title.
Guys, times three, guys, times three.
Guys, thank you.
Triple triple guys, triple use opportunity guys.
Three guys, sio ruhusu.
Any gift time 3 guys, any gift time 3, time 3. Times 3 guys.
Manabu yangu alitupanga kutoka nyumbani.
Triple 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 triple. Any gift guys. Use opportunity.
By the way, wewe. Guys, anything times three. Oh.
Para kasha kasha kika. She. Thank you my darling. Thank you. Thank you sweetheart. Thank you so much. Jamani mmetumia unaona namna hii, Mungu awabariki awazidishie. Mmetumia time 3 vizuri.
Hakuna mtu anaweza kuambia Eskimo sasa. Hakuna mtu anaweza sema ati ako na mtu kwa hii dunia.
Eh?
Mtu wako ni saile mko kwa nyumba.
Hilo nalo ni ukweli.
Yeah. Mwanaume akiwa na kitu yake para kinasimama.
Ah.
Guys, ni kushare mpaka Mungu atuchukue.
O, ni wa kwako akiwa kwako, lakini akitoka nje ni wa watu wengine.
Ni wa watu wengine. Sasa watu wengine wakufe na nyege na wameomba hiyo ndio. Wow. Ni kama ule wangu.
Everyone roses, eh?
Hata ule wangu ilikuwa,
Guys, one rose everyone. One rose guys, one rose.
Yupi?
hata ule wangu ilikuwa hivi.
Rose moja moja.
Akikuja ndio wangu.
Rose moja moja guys, rose moja moja.
Akienda huko nje amekando ni watu huko. Ah,
One rose, one rose, one rose, one rose, guys.
Guys, mtu akikwambia ati amekanda hiyo
One rose, five, five, five.
Everyone roses guys.
One rose, everybody. One rose, three, three, guys. Three, three. Five, guys.
Everyone roses.
Three, three.
fanana.
Ah, roses.
Three, guys.
Roses. Two more, two more. Ah. Hapo sasa.
What pretend?
Hapo sasa. Thank you. Mungu awabariki. Shukrani. Hey, haya mambo ni mazito.
Mtu akikwambia kukando hiyo, unajua hiyo lazima mtu afanyane mkando na msichana mkose kuingisana aje.
Double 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 double.
Times two, times two.
So, Jofi, inaonekana huyu mtu anakuumaga mpaka kiama. Sijui utamsamehe vipi, utamove on, yani sijui, yani sijui.
I think times two, guys.
Times two guys, times two. Yani sijui kama utawahi kuheal kitu itakutoa kwa roho.
Times two, thank you.
Times two guys, times two, times two, times two.
Thank you, Audrey. Ena kila mtu times two. Ah, mimi niliil.
Times two guys.
Unaona kitu nifanya ni il. Lazima watu watombane, wewe isikii koma. Guys, kila mtu tuende kwanza. Ona kila mtu kiosa vyombo kweli kweli tukiwa bro. Nilikuwa nasikia.
Wewe.
I remember.
Huh?
Mimi nakuambia kitu inaweza nifanya ni huyo mtu tunajaribu kuangaliana kupimana. Because yes, siwezi sema for now.
You.
Nataka kuona mpaka hiyo next year ni mtu anaweza manage because sasa nimepanda class. Hata hiyo class yenye wenye amewahi nipete sina hiyo class ndogo hivyo. Sasa siwezi vaa nguo chini ya 100.
Ah. Nakuwa unapenda kumzungumzia Sakaja sana.
Nikipata chance I take.
Kwani kila wewe unahisi kila mwanaume ako hapo lazima aende tofauti? Yaani sijajua mind yako kidogo. Rudi hapa. Baba Misamba.
Niambie kwanza, nimfungulie hivi kifua, najua huyo mtu anaweza pita hapa anione. Anapenda akiniona kifua yangu ikiwa hivi.
Ala. Na Cindy ni kama anapitia magumu.
Msikuwe hivyo warai, kwa nini?
Ni yani amechange hata yani amebadilika sana, hana furaha, amekuwa mweusi, yani nuru imepotea, utafikiri amepigwa na bomu.
Alafu amekuwa mweusi. Mi naona ama enda olewe na koro.
Auzu billahi minash shaitani. Unamwambia hivyo tena?
Si sasa atafanya nini? Atasurvive aje? Si niliona hata huko na koro kitu yake.
Au niyo mimi? Si walisema ni editing.
Hakuna.
Ndivyo walivyosema.
Mi najua.
Wewe unajua kwani ulikuwepo?
Ilikuwepo aje?
Mbona sikuelewi?
Mi najua mpaka kitu ya Jorista.
By the unajua ala mabwana Cindy wote unajua unawachukuaga wote. Cholista tena. Na uliwahi hii kitu ni kama mara tatu unaizungumza. So ina maana wewe kumbe uliiba nyege za Cindy.
Hakuna mtu aliiba, mimi ndio nilikuwa wa kwanza, ndio huyu akampata, sijui walipatana wapi.
Ala, haya mambo ni mazito.
Eh, aki.
Oh, so kiujumla unasema kwamba Cindy ndo alikuibia au?
Ah, si ule ndio sasa alitongoza Cindy.
Unajua alikuwa jela, alitoka juzi na amebadilisha majina.
Nani?
Alikuwa Jorista.
Kwani hamjui mambo yaliyomkuta? Alikuwa amekamatwa, sijui ni issue gani inaendelea. Na amerudi na amerudisha majina, amekuja na majina mengine kabisa. Hataki drama, hataki maneno. Amepitia magumu. Kwani mko dunia gani hamjui kinachoendelea?
Ngoja nikwambie. Unajua watu kitambo walikuwa wanafikiria mimi nawatongoza na watongoza. Alafu hao watu wa Kenya,
Triple guys, triple.
hao watu wa Kenya sasa mtu akijua kabisa unamtaka
Guys, sio stress, mi sina stress.
anaweza kuita majina yenye hujawahi ona kwa hii dunia.
Triple guys, triple. Bas.
Ni kuchoka tu mwili, kusikia kutapika mara mingi. I'm not stressed.
Unasikia mtu anakuambia you are the only my future.
Alafu anakuambia what you want to see.
Ah.
Ururu. Mwingine akanistua mimi nikasema ururu, tutapasua watu.
Eh?
Muskani watu wako na vitu. Ukiona mtu anatembea kwa barabara hata kama ni ana do.
Eh.
Mpaka umewahi imagine ukasema sasa mwenye analala huyu si ashaharibu, ameharibu sehemu nyeti.
Ah. Inaonekana wewe umalaya umekuzidi, umeshakutana na mambo ya ajabu ajabu wewe. Umeshaonja chumvi, sukari, asali, kila kitu.
Mi
Nikwambia niko wapi wewe, si nishakuandikia nikakwambia niko wapi.
yani guys, wacha nikuambie kama uko watu wa Germany, watu wanatokanga mpaka US wanakuja hii ya Germany inabeba watu 3000.
Sauna si sehemu. Eh. Wamesema panaitwa dark room unapoendaga.
Waachana hizo matakataka, mi niende Tidakru. Kuna masauna zingine hapo zinabeba wanawake kwa wanaume.
Ah. Oh.
Ukisikia kukula kinembe unakula kinembe,
Ah.
ukisikia kukula unapata.
Kuna malipo sasa, mnalipia kuingia humo.
Hey, expensive
How much?
€40.
So kuna rooms au ni hapo hapo mnakulana mbele za watu?
Live, ni kama hall, iko na swimming, iko na kila kitu.
Hii dunia hii dunia tunakaribia.
Unaona msichana amejitanua hivi,
Ah.
wanasukumana,
Taa inakuwa imezimwa imewaka.
wameweka hizo makarares. But sasa unaona tu mtu, si unamuona tasiki pombe watu wanakunywa, muziki imewekwa,
Ndio maana una ile mask unavaaga ile ya kuji. Oh, kuna ile ambayo
masauti zinatoka huko,
sauti.
unaingia hivi ndani unasikia mwingine unasikia oh. Nikasema jamani, huku ni wapi? Mara ya kwanza kwanza nilikuwa nastuka huku watu
Auzu billahi minash shaitani. Ehe.
unasikia kama ni wanaume. Hiyo msichana anavuruta mwingine kinembe, mwingine anatumba, mwingine kutu, yani hawastuki wazungu.
Ah.
Sasa mi nikaenda huko, nilikuwa naogopa ogopa mara ya kwanza.
Ehe.
Sasa nishakuwa kongi.
Sasa wewe huoni kama dunia ikikaribia kuisha itaanzia huku kwenu Ulaya?
Ah, iko kila mahali.
Afrika hatuna vitu kama hivyo.
Afrika ndio I think hawajaweka, but US iko kila country iko ya Europe, hata UK iko.
Oh, thank you.
Kasi nawaambia ukienda huko kai bosskhan, ukienda huko yani sasa ile umechokachoka na unapatana.
Mhm.
Sasa siku hiyo nilienda mara ya kwanza nikapatana demu anapaki kigari kikubwa, kumbe ni mtu na yeye ametoka kwa bwana yake, akona manyega, akona stress. Sasa mie kuniona lazima muingie mkiwa wawili wawili, na mimi sikuwa najua
Oh, okay.
kuingia. Ananiambia, "Where are you from?" Nikamwambia from Kenya. We go inside, we enjoy. Kamwambia hapana, mimi am transgender. Akaniambia transgender uko na mandevu how? Sikuwa namtaka mimi wazungu. Saida akaniambia I have husband, my husband is shout for me I go. Sasa kuingia ndani nikapatana,
Yaani uliangukia mwanamke wa kitajiri akakutongoza, nataka muingie ndani mkajigijigi, ukamwambia wewe sio mwanaume ni transgender. Auzu.
alafu nikaenda nikapatana wa Amerika. Sasa wametoka Amerika, kuna watu walikuwa wametoka Amerika wazuri kaiki, wacha niende nione vile wanafanyana, wacha mi niende nisimame hapo hivi, unaangalia tu ni kama movie.
Eh. Ah. Wow.
Nikasema huko ndani unaona vitu zimesimama hivi, mtu akipita vitu
Eh?
unaona mtu hapo Si iko 24/7 vitu zimesimama.
Eh? Ah, mambo ni mazito.
Kama ni wasichana wakipita hapo ndani Unatuona tumesimama tuko hivi, matiti zimesimama. Tusichana tuko na matiti raundi. Wenye wametengenezewa zile matiti.
Za taki. Na wote mnakuwa mko uchi wote wa mnyama.
Kila mtu manguo zinachangwa hapo kwa mlango na
Na wale wenye shepu kama za Sonke wapo ndani.
wote wanono wafupi
Haya mambo ni mazito. Ni wapi huko? Panaitwaje? Ni Pasachi nione.
Kuja nikuonyeshe.
Umanina umerogwa.
Kuja tuende huko. Makonda mndani zimewekwa kila mahali.
Kunaitwa eti Swing House.
Andika kwa simu yako KitKat uone.
KitKat. Hivyo hivyo KitKat.
KitKat andika hivyo uone. Inabeba watu mpaka 5000 ndio inafungwa.
Ngoja nione. Niingie Google.
Mbona umeshuka nywele? Nani amekwambia nimeshuka nywele na wewe? Hii ni kofia.
KitKat mbona niletea chocolate?
Wewe ndio umeandika vibaya. K I T K A T exactly. In Berlin.
Si chocolate. Inaniletea chocolate.
Andika in Berlin.
Oh, KitKat in Berlin. Okay.
Msemoi koma.
Oh, KitKat Club.
We andika, ni kama hiyo wameweka tu hivyo jina, but ndani mambo ni magumu.
Auzubila.
Watu
Na kuna swimming, naona kuna swimming. Mtu wa mkundu wako hapo. Toa mkundu kaa chini.
Nenda kukataa. Kuja tuende huko tu weekend.
Uende na nani umetumwa, umerogwa?
Inakuonyesha tu.
Naona kuna nani, kuna swimming pool. Ala, huku ni kama Mtume Muhammad, huku ni kubaya. Oh, ngoja niingie ndani ya klabu nione. Nimeona kuna video. Mbona iplay? Au ni confidential? Wananiambia nilipie. Wananiambia nilipie, kwani ni nilipie, kwani nilipie hiyo video? Au ni kwa sababu ninaishi niko tofauti sehemu? Ama huku ni uibilisi unafanyika. Ona matu matiti. Ona huyu naye. Huyu naye anataka tucheze game na ni muda wa msheni. Atawezana kweli? Ngoja nimlete Tums. Nimlete rafiki yangu hapa. Network yake haijakaa sawa.
Nini we?
Hey,
Yo, what's up?
what's up bro?
Umeniacha bwana. Ile issue vipi mbona hujaniambia?
Ukiinuka, unainuka.
Bado hajani reply nawe. Hata mimi sinataka nikipata tu hivi boom.
Oh.
Si hata mimi nataka.
Nani huyo?
Hata mimi naitaka. Hata mimi naitaka.
Oh.
Ah ah. Huyu jamaa amesuka nywele.
Yaani hata mimi mwenyewe nashangaa.
Nilisema sitaki maneno ya kiara kiara kila siku. Wae na kuona sasa.
Umesuka nywele?
Nimesonga.
Hebu toa kofia.
Nitaki kwa nini kofia sitaki?
Ah ah, toa kofia nawe.
Angalia. Kuna hao watu wanatuma cost haraka haraka, si uchukue ndio wasinisumbue.
Nani?
Ndio hao watu wani.
Oh.
Ndiye aliendaga wapi? Hata mimi nilikuwa nimesahau.
Ni nani?
Sasa we kazi yako ni kubaniwa all the time.
But this time around hatobaniwa account I think.
Haiwezi nawekanga yai.
Sasa mimi nitashinda nikifollow a banned account. Nilifollow 3 banned accounts nikasema ah, acha ikae.
Angalia.
Hebu toa kofia.
Tumetafikiri ni Joseph babake ya Isa. Times 3 guys. Triple. Triple. Ah.
Eh.
Guys,
Triple guys, triple, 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 triple.
hapana ya koma.
Triple guys, triple, triple, triple. Thank you. Ooh,
Na mko na smoke. Mko na smoke.
triple guys, triple. Thank you so much, my darling.
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Waipai koba.
Thank you so much. We, nikafikiri ni Maria Mtaka.
Maria mtaka kitu.
Okay.
Ushaelewa. Baba Misamba.
Mimi ni mama mshamba. Alafu watu mko Germany, ukitaka Royco ni promote by the way, mpaka maroiko nauza
Ala, bei gani?
shilingi 10.
10 euro.
10 ya wapi?
10 euro. Mbona hizo ni zile kubwa au ni ndogo?
Kila kubwa.
Mbona unauza bei ndogo? Mimi nanunuaga 15.
Ndogo zinauzwa 5 bob.
Guys, we need 7 roses. Brana, thank you. Everybody drop one rose.
No, nanunuaga moja 15 pound.
Lynn, thank you for the at me.
Si 15 hiyo ni pesa mingi huko kwenu.
Kwetu Ireland.
But kwenu ni pesa mingi.
Si nakwambia masuala ya Ireland na masuala ya Sweden ni tofauti. Europe ni tofauti na Ireland ni tofauti.
Tunaona. Ati umekuwa Kenotia. Kenotia wapi?
Guys, guys.
Wewe ni kuonyesha vitu niko nazo.
Oh, everyone roses guys. Watu wanataka hizo nani guys? Watu wanataka hizo Royco. Wanaandika wengi hapa kwangu wengi.
Waambie wakuje, wakuje, wakuje. Namba yangu 0720 40 88 93.
J Love, how are you?
Taja taratibu basi waandike namba.
Andika WhatsApp ni text.
07
0720 40 88 93.
sasa
Guys, we have the glove. Let's win this. Let's win this, guys.
kwenye biashara unasema 07 72.
This is our first game. This is our first game.
0 0 7
Let me put on the guys. If you are sending any gift, just drop only
20 40 88 93.
first gift.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.